Katika historia ya Tanzania toka iumbwe, leo ni mara ya kwanza tumepata bahati ya kutembelewa na rais kwenye kampeni, akakaa na akazungumza na Watanzania. Na mara nyingi watu wengi hasa kwetu huku wanaamini vijijini hakuna watu, lakini kwa mema ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, zaidi ya bilioni 126 zimewekwa katika jimbo hili. Watanzania wengine wamelala hapa, wengine wametoka kwao saa 9. Jimbo letu limetawanyika, wengine wametoka kilomita mpaka 60, wengine wamevuka maji kutoka visiwani, lakini lengo lao ilikuwa ni kuja kumuona Mheshimiwa Rais. Hatuna tutakachompa, hatuna tunachomdai. Tumekuja kumuona na kumwambia mama asante kwa yale aliyoyafanya kwa miaka 5. Sisi tumefurahi ile nia tu ya kwamba watoto wangu niliwapelekea bilioni 126 kutoka kipindi cha awamu zote. Ninaweza kutaja vipindi vitatu, 2010, 2010, 15, jimbo hili peke yake lilipata bilioni 7, 15 20 bilioni 6, 20 25 bilioni 126. Unaweza kuona hiyo tofauti ambayo kwa kweli hakuna Mtanzania anayekaa kwenye hili jimbo akaacha kuja. Wengine hawakupata tu nafasi ya kuja kwa sababu tunatoka mazingira magumu, lakini kwa hiari yao hatujasafirisha mtu kutoka jimbo lingine. Hawa ni wanajimbo tu baadhi waliosema ni muhimu tukaenda kumuona Mama Samia na kumwambia asante kwa yote uliyotutendea.
Ni yapi ambayo kama Geita jimboni mnayatarajia Daktari Samia atakapopata ridhaa tena? Na najua umepita pia kwenye ilani, wananchi wanataraji kusikia kuhusu ujenzi wa barabara hii.
Kwanza hakuna atakachomwambia Mama Samia nipe, kwa sababu mimi nimeshirikishwa wakati tunatengeneza ilani. Mimi ni mneki pia, tumeipitisha kwenye chama chetu. Niliridhika na yale ambayo yatafanyika kwenye jimbo letu. Sehemu ya kuomba hela na bajeti naijua, na mimi ni muhusika na ni senior ya miaka 15. Kwa hiyo siwezi kusimama jukwani nikamwambia mama nataka, mama nataka, vimo kwenye ilani. Wajiandae mawaziri kutekeleza yale ambayo rais alisema haya yakafanyike kwenye jimbo langu. Tumefanya hivyo hivyo 2015 20 20 25. Tumefanya hivyo, nilienda kukabana nao kule ndani. Tunapozungumza mambo ni mazuri, tunajua sisi tuna barabara moja tu ambayo inatukera ya kuunganisha sisi na Geita. Kutoka makao makuu kwenda Geita ni kilomita 57 ambazo tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa bilioni 42 na Wachina wako site wameshapata 10%, wanaanza kazi muda sio mrefu. Kwa hiyo tunachoenda kupambana nacho ni kutukamilishia tu hiki kipande. Tuko vizuri kwenye afya. Wakati Mama Samia anaingia tulikuwa na kituo kimoja cha afya, leo tuna vituo vya 8 na tuna hospitali ya wilaya na tunajenga cha 9. Tulikuwa na zahanati 9, tuna zahanati 42 na tunajenga zingine. Tulikuwa hatuna madarasa, tuna madarasa yanasubiri tuzae. Kutoka sekondari 5 leo tuna sekondari 34. Sasa mimi siwezi kusimama hapa kuanza kumwambia rais nataka nataka. Natuma salamu tu kwa Watanzania kwamba tunampenda rais si kwa ajili ya mitandao. Tunampenda Samia kwa sababu yale aliyoyafanya kwenye jimbo letu. Watanzania wasikilize kutoka hapa. Niliyoyasema watu wote wa jimbo hata kama ni kidogo kidogo wako hapa. Hatuna shida na hospitali, hatuna shida na madarasa, hatuna shida na vituo vya afya. Kila kitu kiko kwetu. Mpaka makao makuu ya halmashauri kutoka mjini kwenda kijijini. Kwa hiyo tuna umeme kila kijiji. Tuna maji, mradi wa miji 24 bilioni 124 unapita hapa lilipo, kuna bomba hapa chini. Kwa hiyo siwezi kusema tumekuja hapa kwa sababu ya kutisha. Tumekuja hapa kumwambia mama asante kwa kuja kutusalimia. Umetutendea mema miaka yako 5, tunakupa 5 tena ututendee mema yale ambayo tumeandika kwenye ilani. Utakapoona kuna ziada, mimi na wewe kama mwakilishi tutashauriana kuleta maendeleo kwa wananchi wetu.